Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amewataka akina dada na akina mama kuchangamkia fursa zinazopatikana Dodoma ikiwa Dodoma ni makao makuu ya nchi.
Mwenyekiti, nawaachia hii assignment. Kama sehemu mtataka mwongozo wangu nitawasaidia, lakini muangalie fursa ambazo zipo tusifanyie kazi. Leo Dodoma hamna sehemu ya kupiga picha maharusi, mnajua eh? Si ndio?
Ndio, ndio,
Watu wote wanakwenda Kipreft au Chinangali. Lakini nimewahi kufikiria siku moja labda mkatafuta eneo, kiwanja cha kawaida tu, yaani ukapanda miti ukaweka ukoka, ujenge hata nyumba, ujenge hata nyumba kwa ajili tu ya maharusi kupiga picha. Nitamani kusikia mawazo ya namna hiyo.
Mheshimiwa Mavunde ameyasema hayo leo Disemba 16 mwaka 2023 jijini Dodoma katika hafla ya kikundi cha wanawake kinachotambulika kwa jina la Us as One ikiwa leo kimetimiza miaka mitatu tokea kuanzishwa kwake. Aidha, Mheshimiwa Mavunde ametoa ahadi ya mchango wa shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuendeleza kuwawezesha wanakikundi hao ili kuweza kutimiza malengo yao. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Tunakata utepe sasa. Makofi na vigelegele tafadhali.
Niwatie moyo wakina mama na kina dada mlioko hapa. Hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Hakuna jambo linaloshindikana. Kila mtu aliyepata mafanikio kuna sehemu alianzia. Ninyi mmeanzia sehemu nzuri, ni rahisi kuweza kuwasaidia. Kwa mwenyekiti, mimi nitaomba katika mipango yenu myafikirie haya. Myafikirie haya ya kutafuta vitu ambavyo vinakosekana. Leo Dodoma hamna sehemu ya kupiga picha maharusi, mnajua eh? Si ndio?
ndio, ndio.
Watu wote wanakwenda Kipreft au Chinangali. Lakini nimewahi kufikiria siku moja labda mkatafuta eneo, kiwanja cha kawaida tu, yaani ukapanda miti ukaweka ukoka, ujenge hata nyumba, ujenge hata nyumba kwa ajili tu ya maharusi kupiga picha. Nitamani kusikia mawazo ya namna hiyo. Nitamani kusikia mawazo. Fursa ziko nyingi na ninyi mna uwezo wa kufanikiwa zaidi kuliko kwenye kupika chakula, mwenyekiti.
Sawa.
Mna uwezo wa kwenda mbali zaidi. Kwa na mimi kwa nafasi yangu nitaendelea kujitahidi kuwasaidia kwa mawazo, kwa maneno na kwa kutimiza wajibu. Na wajibu wangu utakuwa kama hivyo mmenipa ulezi, nitajitahidi niwaongoze vizuri ili mwisho wa siku twende tukayaone hayo mafanikio. Mmewahi kufikiria Dodoma Jumapili huwa hamna sehemu ya kwenda? Si mnajua?
Ndio,
Watu washatoka Jumamosi mnadani Jumapili hamna sehemu ya kwenda. Hivyo ndio vitu vya kufikiria. Yaani mimi ningetamani mfikirie tofauti. Kupika kila mtu anapika, unajua. Hata mama chai pale Mwembe Tayari anapika. Si ndio? Ya kupika kila mtu anapika.
ndio.
Nilitamani ninyi kwa sababu mmeanza vizuri, mwenyekiti nawaachia hii assignment. Kama sehemu mtataka mwongozo wangu nitawasaidia, lakini muangalie fursa ambazo zipo tusifanyie kazi. Narudia tena kuwapongeza. Mmefanya vizuri mpaka hapa mlipofika. Kwa naamini tutaendelea kuwasaidia ili basi muweze kufikia malengo na matarajio ambayo mmejiwekea.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kipekee tumshukuru Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini, ambaye tulimuomba kuwa mgeni wetu rasmi. Kipekee sana ametupa heshima kubwa ya kuweza kufika leo, tunashukuru. Lakini pia tulimuomba apokee ombi letu la kuwa mlezi wetu. Tunashukuru katika kujibu risala yetu ameafikiana na ombi letu hilo. Lakini kuzungumzia tukio la leo, tumepokea ushauri kutoka kwa mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde na waziri wa madini. Ametuambia kwamba tunapaswa kuchangamkia fursa zilizopo katika jiji la Dodoma. Ametuambia kwamba kwa sababu Dodoma imekuwa makao makuu, basi na sisi tunatakiwa tupambane, tujue kwamba fursa hizi ni neema Mungu ametuletea na tunatakiwa tuzichangamkie.
Lakini pia kipekee ametuambia tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mwanamke mwenzetu katika juhudi zake za kimaendeleo. Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa tuonyeshe kwamba wanawake tunaweza, na sisi tumemwahidi Mheshimiwa Waziri ya kwamba tunaweza na tutafanya kwa ukubwa sana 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 sana. Lakini katika namna ya pekee niseme tu kwamba sisi tunataka kuwa umoja wa mfano, kikoba cha mfano kwa jiji la Dodoma. Tuko kina mama 50, lakini tumeongezeka sasa, tunatarajia kuwa zaidi ya 100. Sisi tunatakiwa tuwe kielelezo katika mkoa wetu wa Dodoma, na sisi tunaahidi ya kwamba tutaenda kuamsha ari ya kujitafutia maendeleo kwa wanawake wengine katika jiji lote la Dodoma na ikiwezekana taifa kwa ujumla, kwa kujiwekea, tunaita kujiwekea akiba. Maana kununua hisa ni kujiwekea akiba. Unajiwekea akiba, unaweka malengo, tunatoa mikopo midogo na mikubwa, tunawezeshana katika biashara zetu na mambo mengine ya kijamii. Lengo likiwa moja tu, kwamba siku moja sisi wote tuwe matajiri, tuwe mabilionea, kama ambavyo kauli mbiu yetu hapa inajieleza, money must save me. Kwa hiyo sisi hatutaki kuitumikia pesa tena, ila tunataka tufike wakati pesa itutumikie. Kwa hiyo sisi tuna nia ya dhati na malengo ya kuja kuwa mabilionea kina mama. Mnaweza kutupatia miaka 5. Asante. Uo ushauri wangu kwa kina mama walioko mtaani, kitu cha kwanza kabisa napenda kuambia kwamba wasichukulie poa shilingi 1000, wasichukulie poa shilingi 2000, kwa sababu sisi tumeanza kwa kununua hisa moja kwa thamani ya shilingi 2000 tu, lakini katika thamani hiyo ya hisa moja ya shilingi 2000 tumeweza kufikisha mtaji wa milioni 63 tunapozungumzia leo hii, tunapovunja na kugawana faida, tuna mtaji wa milioni 63. Lakini kwa kupitia shilingi 2000 mbili tunazozichanga kila wiki, kila wiki tumeweza kufikia kukopeshana mpaka kiasi cha shilingi milioni 6. Na unairudisha hiyo hela milioni 6 polepole kwa muda wa mwaka mzima. Kwa kweli napenda kuwashauri kwamba wajaribu, wathubutu, wajiunge kwenye huu umoja, au wajaribu na wao kutengeneza umoja wao ambao wataweza kufanya mambo makubwa kwa kupitia kipato kidogo, kwa sababu mmoja akileta 2000, mwingine akaleta 10,000, mwingine akaleta 20,000, mnapozikusanya pamoja mnapata pesa nyingi na kuwezeshana kufanya malengo makubwa. Aibu ndogo ndogo za kufukuzwa kodi ya nyumba, kushindwa kulipa ada ya watoto, dharura za ugonjwa na uzazi kama sisi wanawake na zinginezo kama hizo zinaweza zikafichwa katika umoja ambao una malengo ya pamoja.
Kwa wale wamama ambao wako nyumbani au wadada, kwa sababu sisi hatujafikia sehemu ya kusema ni wamama. Kwa wale wadada ambao wanaona kabisa wako majumbani na hawajishughulishi na chochote, hawafanyi chochote, hawako kwenye kikoba chochote na wanakaa tu nyumbani, wanaweza wakaanza. Mtaji wa kwanza au sio mtaji mkubwa, tulianza na kidogo sana. Kwa hiyo na wao wanaweza wakajikusanya wakaanza kidogo kidogo, hata kwa 500 500 tu wanaweza wakaanza na wakafika leo hapa tulipofikia, kama ulivyosikia risala ilivyosomwa kwamba leo tuna milioni 60 kama mtaji. Unaona, kwa hiyo na sisi tulianza kidogo kidogo. Fikiria tulianza kwenye grupu la WhatsApp. Leo sio grupu la WhatsApp tena, ni watu ambao tunafahamiana, tunakaa sehemu moja, hatukai sehemu moja, tunatoka sehemu tofauti. Kama mimi nimetoka Makutupora, unaona, kati ya Makutupora na huku ni karibu kilomita 21 au 18 kutoka nilikotoka. Kwa mimi nawashauri wa mama ambao wako nyumbani au wadada ama mabinti, wanaweza wakaanza hata na shilingi 500 tu. Baada ya muda wanajikuta wamepiga hatua na wako sehemu ambayo ni kama sisi tulipofikia hapa.